Nasaha24 TV.
Neema kubwa kuliko zote ni sisi kuwa Waislamu. Neema hii isidharauliwe wala isipite katika moyo wako ukadharau neema hii ya Uislamu. Dharau vyote, lakini sio kudharau neema aliyokupa Allah ya wewe kuwa Muislamu. Vingine utabaki navyo. Unaweza ukapewa neema ya mke, mke utamwacha ukiondoka. Ukapewa neema ya watoto, watoto ukawaacha wewe ukaondoka. Ukapewa neema ya afya, afya pia ukaiacha. Kwa hiyo neema zingine zote hizi ni zenye kuachwa katika surface ya dunia, lakini neema ya Uislamu haachii mtu. Unaondoka nayo, utaishi nayo kaburini, utakaa miaka milioni uliopangiwa kaburini neema hiyo, lakini then utafufuliwa. Neema ya Uislamu utasimama nayo kwenye mahshar siku ya Kiyama kwa ajili ya kuhesabiwa miaka kadhaa, lakini haitobaki hapo. Neema ya Uislamu ndiyo itakayokupitisha wewe kwenye sirat kwenda katika jannatu naim, katika pepo huko, khalidina fiha abadan. Na huko ndipo ambapo ndio mwisho wa maisha yetu, watu wakakaa milele tena, pakawa hakuna kifo, hapana kutafuta, ni kustarehe. Kwa hiyo huko ndio tunapoelekea, lakini kitakachotufikisha kwenye salama hiyo ni neema hii tulionayo ya Uislamu. Sasa Uislamu ikawa sio maneno tu ya kusema mimi ni Muislamu. Muislamu yaonekane matendo yako, activities zako za kila siku, za kila wiki, za kila mwezi, za kila mwaka zionekane katika maisha yako, na huo ndio unatoa tafsiri nzuri ya Uislamu ulionao. Ayuha alahibba, ndugu zangu katika imani, leo nitazungumzia itqanu al-ibada wa itqanu al-amali. Itqanu al-ibada wa itqanu al-amali. Ibada zimeamriwa tuzifanye, lakini sio kila mfanyaji wa ibada analipwa. Kazi ziko nyingi sana za kuzifanya za halali, lakini sio kila kazi utalipwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu na ameweka ili aweze kumention baadhi ya watu kwa kufanya mambo mazuri. Itqan ni kufanya jambo liwe quality, liwe nzuri kuliko la mwingine. Ikiwa ni swala, swala yako iwe nzuri kuliko ya mwingine. Ikiwa ni kazi, hirfa, kazi yako iwe nzuri kuliko ya mwingine. Ikiwa ni kilimo, kilimo chako cha eka moja fanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ametoa mtihani huo, anataka quality katika ibada zetu, anataka quality katika kazi zetu. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametakasika yule ambaye ufalme uko mikononi mwake na yeye ni muweza wa kila jambo. Alladhi khalaqa almauta wal haya, yule ambaye ameumba kifo na uhai, liyabluwakum, ili akupeni mtihani, ayyukum ahsanu amala, ni nani miongoni mwenu atafanya kazi nzuri zaidi, atafanya ibada vizuri zaidi kuliko mwingine. Ayyukum ahsan amalan, ahsan ndio quality inayotakiwa. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwenye kitabu chake kitakatifu, kasema faqul i'malu, faqul i'malu, sema ya Muhammad, waambie ummati wako fanyeni kazi. Faqul i'malu, sema waambie fanyeni ibada moja moja, furada wa jamaati, na kwa jamaa. Faqul i'malu, fanyeni kazi. Fasayara Allahu amalakum An-namlatu sauda fi sahrati sauda fi dhulmati al-layli al-mudhlima tahta al-bahr. Allah hashindwi kumuona mja wake aliyokuwa mkubwa kiasi hichi. Anaona katika hadithi al-Qudsi mdudu chungu mweusi akiwa kwenye kiza cha usiku wa manane, kiza toto, akiwa ndani ya bahari nyeusi chini ya tope. Allah anamuona yule mdudu chungu kule, mahitaji yake, anahitaji nini, anafanya nini, amekula nini, amekunywa nini. Mdudu chungu, sisimizi. Sisemi mtu mkubwa kama wewe au kama mimi. Ikiwa jicho la Allah linamuona mdudu mdogo kiasi hicho usiku bila kumpiga tochi, wewe unaonekana kwa wepesi zaidi, unaonekana kwa haraka zaidi. Kwa hiyo chochote utakachokifanya Allah atakiona, na ndio maana ameamuru faqul i'malu, fanyeni kazi. Waislamu tumeamriwa tufanye kazi, tena kazi yenyewe tuifanye ala al-itqan, tuifanye kwa uzuri zaidi, kazi yoyote ile. Ndio maana anwani ya khutba inasema itqanul ibada wa itqanul amali. Amali ni kazi, ibada ni ibada hizi: as-sala, as-siyam, az-zaka, al-hajj, as-sadaqa, birrul walidain. Zote hizo ni ibada, nazo pia uzifanye ala al-itqan, kwa uzuri zaidi, usifanye kwa kutega. Famathalan, Allah subhanahu wa ta'ala hana khiana kwamba wewe ni mcha Mungu sana, unasali sana, unatoa zaka sana, unafanya mema mengi sana, lakini kwenye amali unalipua. Ukienda shamba unalima, alafu unamwaga tu mbegu. Ukishamwaga huendi kupanda vizuri, ukishapanda hutii mbolea, unasubiri uje uvune, na ucha Mungu wako huwezi ukavuna chochote, kwa sababu hujafanya kazi yako ala al-itqan, pamoja na ucha Mungu ulionao. Lakini yule ambaye sio mcha Mungu, hana habari hata na Mungu, akaenda shambani akalima, akapiga na haro, akachagua mbegu ya kupanda, akapanda kwa system inayotakiwa, akaweka mbolea, akapalilia ya kwanza, akapalilia ya pili, akang'olea magugu, akasubiri kuja kuvuna. Lazima avune. Allah hatambagua kwamba huyu hanitambui nisimpe, amefanya kazi yake vizuri, na huyu ananitambua nampendelea kumpa pamoja na kuwa amelipua. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa watu sawa sawa katika ule ubora wa kazi inayotakiwa. Ndugu zangu katika imani, nikizungumzia ibada, itqan fil ibada wa itqan fil amal, hapa nitawagusa vijana. Wazee wataingia kwa sababu walishapita kwenye ujana. Nitawagusa vijana kwa sababu vijana ndio rasilimali pekee kubwa aliyoiteua Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo huu wa ardhi kustawisha na kuimarisha kazi zote zinazohitaji nguvu, hizo zinafanywa na kijana. Kwa hiyo kijana ametazama kwa macho ya karibu sana. Kijana ndiyo ametazamwa na macho ya Allah katika ibada, kwa sababu ndiyo anayeweza kufanya ibada ala al-itqan. Nguvu anayo, uwezo anao, kusimama anaweza, kukaa anaweza, kuchuchumaa anaweza. Ibada kwa kijana imetazamwa kwa macho ya hali ya juu kuliko ibada kwa kijana, kwa sababu kuliko ibada kwa mzee, kwa sababu mzee tayari alishapita kwenye ujana. Saa hizi wazee inatakiwa wafanyiwe baadhi ya mambo na vijana wao. Wazee wana jambo moja tu, kufanya mambo kwa kadri ya uwezo wao. Ikiwa anaweza kusimama fabihi wa neema, lakini shambani hawezi kwenda tena, ataenda kijana kwa niaba yake. Dereva wa gari njiani, mzee hawezi tena, kijana atafanya kwa niaba ya mzee. Lakini kwenye sala mzee atabaki kufanya ibada kwa kadri atakavyoweza. Ikiwa anaweza kwa kusimama sawa, ikiwa atakaa sawa, ikiwa Zake na uwezo wake umeshapungua katika mambo na katika maumbile yake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hilo katika Qur'ani, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma min ba'di dha'fin quwwa thumma min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimu al-qadir. Allah ndiyo yule ambaye anaturudisha nyuma tulipotoka. Allah ndiyo yule ambaye khalaqakum min dha'fin, amekuumbeni mkiwa wadhaifu kabisa. Ndio hawa watoto hawawezi chochote, inabidi waangaliwe, ni wadhaifu toka wanazaliwa mpaka chini ya baligh, ni wadhaifu, hawana nguvu za kuwatosha, hawana akili za kutafakari mbali. Na ndio maana wazazi na walezi wanawekeza elimu kwa hawa watoto ili baadaye waje kuwa msaada, kwa sababu sasa bado wako katika umri wa udhaifu. Lakini Allah hakuishia hapo. Baada ya udhaifu akasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya udhaifu akawapa nguvu. Sasa ndio position ya vijana wengi ambao wanayo hiyo position ya nguvu. Vijana wana nguvu, vijana wana nguvu ya kiasili, vijana wana nguvu ya maamuzi, vijana wana nguvu katika ibada, vijana wana nguvu katika kazi. Vijana wafanye kazi ala itqan, kinachotakiwa ni kuifanya kazi katika quality inayotakiwa. Wakifanya hivyo watakuwa wamefanya kazi nzuri sana, lakini ujana nao haudumu. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya kuwa na nguvu hapo mbele tena nguvu zinaondoka, na baada ya hapo mvi na mambo mengine yanaenea tena. Ni ishara kwamba kuna nguvu za ujana zimepungua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wazee wetu waliopitia kwenye ujana ambao wako hai na wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, kwa wale waliotangulia Allah warehemu kwenye makaburi yao, na kwa wale ambao wako hai na umri wao umeshapita na sasa wameshakuwa wameingia kwenye uzee, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu na umakini wa kuweza kumalizia ibada zao wakiwa sawa sawa, bila kupatwa na maradhi, bila kupatwa na huzuni, bila kupatwa na fadhaa, waweze kuishi na waondoke katika hii dunia wao pamoja na sisi salimina, aminina, mutmainin. Ndugu zangu katika imani, vijana wametaja sana na Mtume kwa sababu ndio wana nguvu ya maamuzi. Akili yao inakuwa, nguvu zao zinakuwa, maamuzi yao ni ya haraka, na ndio maana kule akatajwa katika watu saba watakaokaa kwenye kivuli cha Arshu Rahman, mmoja katika wao shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye ameamua na akachagua kutumikia dini, lakini vile vile kazi zake za nje akazifanya ala ahsan, akazifanya katika quality inayotakiwa, aweze kuijenga dunia yake. Baada ya hilo akhira yake itakuwa nzuri zaidi. Hao vijana wamesifiwa hata kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Kahfi imeitwa Suratul Kahfi, Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi ni vijana walikimbia madhila na mateso waliokuwa wakiteswa na wafalme wenzizo, wao walimtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vijana, idh awa alfityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Walikimbia vijana wakasema, hatuwezi, hatuvumilii, sisi natakiwa tufanye ibada, huyu mfalme anateza nguvu, tumshirikishe Allah. Wakakimbia. Na wanasema walikuwa vijana watatu, warabiuhum kalbuhum, walikuwa watatu, wanne alikuwa mbwa wao. Na wengine wakasema hapana, walikuwa watano, wa sita alikuwa mbwa wao, rajman bilghaibi, walikuwa wanakisia tu walikuwa vijana wangapi. Na wengine walisema walikuwa saba vijana hao, lakini wanane alikuwa mbwa wao. Mbwa nao pia aliingizwa katika hizbi ya walioamini. Mbwa thamani hata ya mbwa akiwa mwerevu ana thamani sana. Hawa mbwa tunaowafuga na sangine tunawapiga mtaani. Mbwa Ashabul Kahfi aliwasindikiza wale vijana mpaka pangoni. Ni vijana hao walikaa pangoni miaka mingapi? Isma madha yakulu rabbuna.
Wamekaa pangoni. Allah subhanahu wa ta'ala anawageuza jinsi anavyotaka wakiwa hai. Miaka 309 watu wamelala usingizi, na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa jua likiwaka kutoka magharibi mashariki, wenyewe wanageuziwa wasipigwe na jua, wanaelekea magharibi. Jua likilala kwa huku, wao wanageuzwa wanaelekea mashariki. Na hii ilikuwa ni sayansi ya kuwafanya wale wasilale fofofo, wakaliwa na wadudu, wakawa wanajigeuza, wakakaa miaka hiyo yote hiyo. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, hao ni vijana walimwamini Mola wao. Vijana tumwamini Allah, vijana tumtegemee Allah, vijana tumwabudu Allah, vijana tuyafanye ya Allah na tuyafanye ya kwetu ya kuweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Maharagwe yanayotaka kubandikwa hayabandikwi bila kuchaguliwa. Lazima uchague mawe, uchague na yale mabovu yote pembeni, yabaki maharage safi. Haiwezekani mchele tuna upgrade, tukapata grade 1, tukapata grade 2, tukapata mpaka mchele ukatika kwa ajili ya vitumbua, alafu kwenye ibada ikawa tu watu wanafanya wanavyotaka, hakuna itqan, hakuna itqan. Haiwezekani mtu anataka asafiri kwenda sehemu yoyote, anafanya itqan ya kuchagua usafiri gani aende nao, na kama ni basi anachagua basi gani, hapana tu basi ni basi, na kama ni kwa ndege, ndege gani aende nayo, anafanya itqan ili safari yake iwe safe. Mambo yetu mengi tunafanya itqan, lakini kwenye ibada tunafanya alimradi unaingia unatoka umeondoka. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje, wa ahsinu, fanyeni uzuri kwenye ibada zenu, inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah anapenda wenye kufanya vizuri. Lakini sio hilo tu, Allah akasema inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha mfanye uadilifu, anaamrisha mfanye uadilifu wal ihsan, mfanye na uzuri na mfanye na wema, mfanye jambo mambo yenu kwa uzuri, msifanye kwa kutega. Chagua jambo gani unalotaka kulifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda mmoja wenu anapofanya kazi aifanye kazi kwa uzuri.
Unapofanya jambo, lifanye jambo kwa uzuri, lifanye jambo kwa taratibu zake na sheria zake, ili liweze kuwa na manufaa na kuweza kuleta tija katika lile ambalo unakuwa umelifanya. Ndio maana Sheikh na Khatibu wamezungumza kuhusu hata katika ibada zetu tunazofanya. Unapofanya jambo hata katika ibada, basi ifanye ibada yako kwa utulivu, ifanye ibada yako kwa namna inavyotakiwa, ili ibada yako iwe na tija na wewe, ili ibada yako iweze kupeleka katika njia ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia. Kwa sababu sala ya kudonoa donoa katika Uislamu haipo, sala ya kimagumashi magumashi katika Uislamu hakuna, wala ibada wala kazi. Ukifanya kazi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Ndio ujumbe wetu ambao tunaondoka nao leo, khatibu ambaye ametuachia ujumbe mzito kabisa katika jambo lolote, jambo la kidunia, jambo la kazi. Umeajiriwa, fanya kazi ya mtu vizuri, usilipue. Lakini hata kwenye ibada, fanya ibada yako vizuri, fanya ibada kumtegemea Mwenyezi Mungu, usifanye ibada kutaka kujionyesha, sababu ria ni shirki. Ndio ufanye ibada kutaka watu wakuone, unamshirikisha Mwenyezi Mungu na wale unawaonyesha, na mwisho wake sio mzuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuondoke na ujumbe huo.